Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, ni siku nyingine kama wasemavyo Waswahili, usiku wa deni hauchelewi kukucha. Tumekutana tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya michezo JM News TV. Mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest. Leo tupo Buza kanisani, tumekuja kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa soka kuhusiana na mwenendo wa usajili. Tunafahamu mwezi Januari, mwezi umetamaraki, na kikubwa zaidi ni usajili wa vilabu vikubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Hapa tunaye mzee wetu akitaka kuchambua na kufafanua kwa kina zaidi kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa na Dar es Salaam Yanga Africa ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu Allan Okello ametambulishwa katika wiki hii, lakini jana tu Depu naye ametambulishwa katika viunga vya Jangwani. Wanajangwani wana shauku kubwa kwenda kuwaona wachezaji hao, lakini wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na sajili hizo. Habari ya kwako mzee?
Dar salama salama, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Tumeona Dar es Salaam Young Africa wamemtambulisha Allan Okello, kijana kutokea Uganda katika klabu ya Vipers FC ya pale Uganda, lakini jana wamemtambulisha Depu, striker kutokea Angola. Kiu ya wanajangwani wengi ni katika namba 9. Tunajua Prince Dube anapata nafasi ya kucheza, lakini anakuwa anapoteza sana nafasi nyingi. Kuongezwa kwa Depu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kwa upande wako kama shabiki, unaona kinaenda kuleta kitu ama kinaenda kuleta jambo la namna gani ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Mimi naamini kwanza, nimeipongeza sana ule usajili wa yule Depu kutokana na jinsi nilivyoona ule mchezo wake, jinsi anavyocheza. Kwa hiyo atakuwa make Dube anahitaji watu wanaweza kumlisha, kumpekea zile pasi za uhakika. Ni mzuri sana kama unafanya vile, na ndio maana hata Azam alipokuwa akifanya vizuri kulikuwa kuna watu waliokuwa wanampatia. Sasa mimi naamini kwa yule Depu atafanya Dube afunge sana magoli mengi zaidi ya hivi anavyofunga kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unahisi kuongezwa kwa Depu inaenda kuchagiza chachu ya Dar es Salaam Young Africa kuwa na safu ya hatari ya ushambuliaji?
Kabisa kabisa, itakuwa kama kipindi cha Mayele kabisa, naamini hivyo.
Kwa hiyo wanajangwani kwamba tangia aondoke Fiston Kalala Mayele kumekuwa na fuadi zenu hazifungi mabao ya kutosha. Kwa hiyo unaona kuingia kwa Depu kunaweza kukarudisha katika zama zile za kutetema.
Mimi naamini kabisa nitarudisha ile zama za kutetema kwa sababu mimi namwamini Dube. Kwa hiyo kama atakuwa winga mzuri kama nilivyomuona yule huyu winga aliyetoka Angola huyu nani Depu, naamini kama Dube analetewa zile pasi za uhakika ni lazima atakuwa ni mfungaji mzuri kama Mayele alivyokuwa, kwa sababu hata Mayele kabla ya hapo huko alikotoka huko hakuwa ameshine kama vile, isipokuwa tu alivyokuja hapa akakutana na watu waliokuwa wanamlisha vizuri, na ndio maana akawa yuko vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini Dube atafanya vizuri sana akiwa na Depu. Kwa usajili wa Depu mimi naukubali
Umesema usajili wa Depu umeukubali
kabisa
na umezungumzia kwamba umemuona Depu staili yake ya uchezaji ni mchezaji ambaye ni hatari. Kwa hiyo kuja kwake Depu na uhatari wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, tutarajie asisti ama usaidizi wa mabao wa kutosha kwa Prince Dube.
kabisa, tutarajie assist na ufungaji mzuri wa mabao mengi mengi sana na atatisha. Dube atang'aa, mabao yatakuwa ni mengi sana naamini.
Kwa hiyo Depu ni mchezaji ambaye kwa ulivyomfuatilia ni mchezaji ambaye ni mbora zaidi anapocheza katika eneo la katikati ama anapocheza kwa pembeni.
Mimi nimemuona Depu hasa akicheza kwa pembeni ndo anakuwa yuko bora zaidi, kwa sababu ana kasi, alafu akishakunja ile kona anakuja kwa kasi sana, yani anasogea. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kwa akiwa kwa pembeni, akicheza kwa pembeni ndo anakuwa mzuri zaidi. Yaani anakuwa mtamu kuliko hata akicheza kwa katikati.
Na umemzungumzia Depu kwamba anapokuwa pembeni anakuwa hatari zaidi. Dar es Salaam Young Africa miongoni mwa timu ambazo Zimewahi kubarikiwa mawinga ambao wana spidi kubwa, mawinga ambao wa hatari zaidi katika nchi yetu ni Dar es Salaam Young Africa. Wamewahi kupita akina Tuisila Kisinda kutokea Kongo, wamepita akina Jesus Morocco nao wakitokea Kongo. Sasa hivi ni Depu. Kwa hiyo unaona kwamba ile Yanga ambayo ilikuwa na mawinga hatari inakuja inakwenda kurejea katika msimu huu wa mwaka 2025 2026.
Mimi naona itakuwa zaidi hata ya Kisinda alivyokuwa katika enzi zake zile. Kisinda alivyokuwa anatisha kwa ile kasi yake, mbio na ule kuwa na uhakika ule wa kuwa na pasi nzuri akitokea winga. Mimi naamini Depo atakuwa ni mzuri zaidi kuliko hata ilivyokuwa kwa Kisinda. Kwa hiyo naamini Yanga itashine zaidi yani.
Tukiachana na Depu, usajili ambao umetambulishwa siku ya jana, lakini kijana mdogo the Star Boy kutokea Uganda, Allan Okello, miongoni mwa majina ambayo yanaimbwa zaidi kwa kipindi hiki katika nchi yetu, unamzungumziaje Allan Okello?
Allan Okello naye nimemuona, japo nimemuona kwa safari hii sijamchunguza sana, lakini nilimuona ni kijana mmoja ambaye ni mchezaji ambaye anaibukia na atakuwa ni mzuri sana. Ukiangalia kwanza kwa umri wake na jinsi alivyo na kasi kubwa, pumzi kubwa, anavyojituma. Mimi naamini sasa hivi Yanga itatisha kwa kweli. Itatisha kwa sababu Okello kwa kweli nimemuona yuko vizuri sana naye.
Umesema umemshuhudia Allan Okello na watu wengi tulibahatika kumwona Allan Okello akiwa na kikosi cha Uganda katika michuano ya CHAN. Kile ambacho alikionyesha katika michuano ya CHAN, unahisi kwamba kwa vile alivyocheza CHAN, unahisi kwamba ana nafasi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Kwa jinsi alivyocheza mimi naamini nafasi anayo ni kubwa sana. Nafasi anayo ni kubwa sana. Alafu bahati nzuri amekutana na wachezaji ambao katika watakao kuwa wanashirikiana nao wote ni wazuri. Kwa hiyo naamini atakuwa katika muunganiko mzuri sana na atafanya vizuri zaidi kuliko nafikiri hata nilivyomuona alivyokuwa kwenye ile nani yake ya Uganda Spurs.
Umesema Allan Okello atafanya vizuri zaidi. Ukimtazama ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kuingia kwa Allan Okello manake kuna kwenda kutoa taa nyekundu ama kutoa taa ya utayari kwa wachezaji ambao waliokuwepo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ni kijana mdogo ambaye zaidi tumemshuhudia akitokea pembeni. Je, unaona kwamba wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuongezwa kwa Allan Okello, unaona kwamba baadhi ya nyota wenu watakuwa katika kipindi kigumu na wengine wakiwemo ni nyota wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Yanga?
Naamini mimi nilivyomuona naye huyu Allan Okello, naamini atakuwa ni lazima atashikilia namba, atakuwa katika ile first 11. Kwa jinsi nilivyomuona, kwa sababu naona kabisa anawafunika wachezaji wengi sana, japo ni wazuri lakini yeye ni nzuri zaidi, japo wao ni bora lakini yule ni bora zaidi yani. Kwa jinsi nilivyomuona na kasi zake, anavyojituma, nguvu, uwezo anao. Kwa hiyo naamini atawafunika na atachukua namba
Kwa hiyo unaamini Allan Okello moja kwa moja anakwenda kuingia katika kikosi cha mwalimu Pedro Goncalves ndani ya kikosi cha Yanga?
kabisa kabisa, na naamini hivyo, na wewe utakuwa shahidi. Lazima hatakosa namba na atakuwa ni katika chaguo la kwanza kabisa kwa kocha, naamini hivyo.
Tukiachana na Allan Okello pamoja na Depu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kuna kiungo mpya ametambulishwa, Damaro kutokea Singida Black Stars. Unamzungumziaje Damaro?
Damaro anajitahidi, na najua atasaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini sijamuona kama ni wakutisha sana, lakini anajitahidi. Kama pale atakutana na kwa sababu Yanga ina wachezaji wale ambao ni wako viwango vya juu sana wa kimataifa, nafikiri mambo yake atakuwa mazuri zaidi, kiwango chake kitapanda, atafanya vizuri zaidi kuliko hata alivyokuwa akifanya kwenye ile timu alipokuwa. Naamini hivyo.
Depu, Allan Okello na Damaro ndani ya kikosi cha Yanga ni wachezaji walipotoka walikuwa wanacheza katika vilabu vyao, sasa wanajiunga katika jeshi la wananchi, jeshi ambalo linaundwa na nyota wengi, nyota ambao wana vipaji vikubwa. Je, Unaona kabisa, umezungumzia kwamba Allan Okello anakwenda kuchukua namba. Kwa mtazamo wako, unaiona Yanga ikibadilika katika uchezaji na wachezaji hawa watatu wakiingia moja kwa moja katika mfumo wa mwalimu Pedro Goncalves?
Ya, naamini wachezaji hao wakiingia kwenye mfumo na kwa uwezo wao haitachukua muda, wataingia kwenye mfumo. Naamini Yanga itatisha, itatisha Yanga kutokana na wale wachezaji jinsi nilivyoona umahiri wao, uwezo wao mkubwa na watu wanaosaidia nao, wanakutana na wachezaji ambao wana viwango vikubwa vizuri. Ilikuwa inakosa tu kwamba kulikuwa kuna watu waliokuwa na mapungufu ile kidogo, sasa wao wamekuja, hawa jamaa wanatisha. Najua Yanga itatisha.
Unajua Dar es Salaam Young Africa itatisha na kwamba bado mna mbio za kutetea taji lenu ambalo mmelitoa kwa takriban miaka 4 mfululizo, na sajili ambazo zinafanywa ni kama Engineer Hersi anazidi kukazia mule kwenye mashimo.
Ya Engineer S, kwanza nampongeza sana Engineer S. Kwa kweli sikujua kama ni mtu ambaye anajua kuona vipaji. Ana uwezo wa kuona vipaji na anafanya usajili mzuri, na kwa hao waliowaleta naamini Yanga inaweza kubadilika zaidi, itakuwa kimataifa na itatisha zaidi ya hapa ilivyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa sajili ambazo umeziona ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, unaamini Yanga itabadilika zaidi ya pale ambapo tunaifahamu Dar es Salaam Young Africa?
Naamini itabadilika. Sasa hivi Yanga itakuwa inakimbiza hata hizi timu za magharibi na kaskazini, watajifunza kwa Yanga. Kwa hiki kikosi tunachokiona sasa hivi watajifunza kwa Yanga. Nafikiri ndio maana nimesema hivi, nampongeza sana S. Nafikiri ameona, anakuwa anafuatilia mapungufu na anakazia, anajua kwamba wapi nikazie zaidi, na sasa hivi amekazia kweli kweli. Yaani sioni kama kutakuwa kuna jambo labda la kuferi tena, kwa jinsi nilivyoona usajili ulivyokuwa na wachezaji wenyewe jinsi walivyo, alafu wanaenda kukutana na watu ambao watawalisha, yani wanapata exposure kubwa. Yanga itatisha na sijui, yani itakuwa sasa hivi ni kukamatana.
Kwa hiyo sajili ni moto na wachezaji waliopo ndani ya kikosi cha Yanga ni moto.
Ni moto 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 unawaka.
Tutarajie nini sasa kwa nyinyi wanajangwani ambacho mnakitaraji kutokana na sajili ambazo mlizozifanya?
Mimi naona sasa hivi hivi vikombe yani sasa vyote vitakuwa vimebaki Yanga tu kwa muda mrefu. Vitakuwa sasa ni vya Yanga. Kwa hiyo mimi labda nashauri na hizi timu zingine kwa kweli wajitahidi kwenye masuala ya usajili ili walete ile changamoto, upinzani uwepo. Maana sasa hivi kama upinzani utakuwa hamna tena. Maana wao watakuwa kama watoto wadogo. Simba walio kama ndio watu wetu wa unasema angalau nikicheza na Simba nitaleta changamoto fulani, lakini sasa hivi kwa kweli inabidi wafanye usajili wa hali ya juu ili walete changamoto, kwa sababu sasa hivi itakuwa ni Yanga tu. Yaani ikija timu yoyote itakuwa ni kupigwa tu. Kila timu itakayoingia itakuwa ni kupigwa tu.
Kwa hiyo mateso ya usajili yataendelea pale ambapo yalipoishia.
Yataendelea. Yataendelea.
Mimi ni kushukuru sana mzee wangu, ni kushukuru kwa ulivyoelezea kuhusu kikosi chako na sajili ambazo zimefanyika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Allan Okello, Depu, Damaro ni wachezaji ambao umesema kwamba wanakuja kuendeleza pale wengine walipoishia. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana pia mtangazaji, na wewe nakushukuru sana kwa nafasi hii ulioipata uweze kukutana na sisi, tuweze kuongea, tuweze kujadili. Yeah.
Hao ndio wanajangwani wakitamba na usajili wao, wakijisifu na kile ambacho kinafanyika na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa chini ya Engineer Hersi Said ndani ya kikosi hicho. Ni swala tu la muda, tusubiri. Je, kile ambacho anaamini mashabiki wa Yanga kitakwenda kuwalipa katika sajili ambazo walizozifanya. Mimi ni Shisco JR kutoka JM News TV, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zako bora kabisa za michezo. Alamsiki, mpaka wakati mwingine.